Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba wakati huo huo hapa jijini Nairobi katika mahakama ya rufaa ni kwamba walimu na waajiri wao wameendelea kuvutana mahakamani, ambapo awamu ya leo ilikuwa ni ya upande wa serikali kutoa hoja zake kwenye kesi inayoendelea. Aidha mawakili upande wa walimu watatoa hoja zao hapo kesho. Hussein Mohammed amekuwa akifuatilia kesi hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Rufaa ya kesi ya nyongeza ya walimu ya asilimia 50 hadi 60 ilisikizwa mapema hii leo, upande wa serikali ukiwakilishwa na mwanasheria mkuu aliyesema kuwa kauli iliyotolewa na jaji wa mahakama ya wafanyakazi Jaji Dumanderi haikufuata itifaki ikiwemo wasia kutoka kamati ya SRC.
Even after it consulted internally, even after it consulted the union at whatever stage, it was obliged to go to SRC and say, what is your guidance?
Mawakili wa tume ya huduma kwa walimu ambao ndio waajiri wa walimu TSC, Fred Ngatia na Geoffrey Obura, aidha walisema ushahidi uliotolewa na Wizara ya Fedha katika mahakama ya wafanyakazi haikutiliwa maanani.
It is not a committee established under the Teachers Service Commission Act, which is a consultative committee just for internal management within the commission. And it cannot be, because then it will be violating the Convention 98, which talks of voluntary negotiations without government interference of imposing their own committees.
It has been made in every public forum that TSC has refused to pay. My lords, the letter is beyond any argument. TSC did whatever it could to bring this matter. It's a financial matter, to bring it to the attention of National Treasury, and there is nothing further that TSC could have done.
Sasa mawakili hao wanataka kutupiliwa mbali kwa kauli iliyotolewa na mahakama ya wafanyakazi.
Our very humble submission. Even if it were considered, and it is not, that the judge as conciliator could give an award, the Republic contends that he would have had, in addition to the wages guidelines referred to by my learned friend, he would have been compelled to take into account the expert testimony of the Treasury, which is in charge of the budget of the Republic of Kenya.
Hapo kesho upande wa walimu wanatarajiwa kutoa utetezi wao katika kesi hii ambao wengi wanasema utabadili mustakabali wa elimu katika taifa hili la Kenya, huku watahiniwa wakiendelea kusubiri kufanya mitihani yao. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.